Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ulimwengu na mataifa, leo nasogelea tena kunako mti huyu, mti mkubwa wa kimaarifa wenye kuwa na dalili ya mti huu, mizizi yake, magome pamoja na mbegu zake na maua yanakuwa nasababishiwa mambo 80, yaani natibu ugonjwa wenye kuwa na maarifa 80. Kwanza nakuja mti huyo mbele yake na uleta kwanza, ili watu wengi katika dunia waufuatilie sana sana kimakini, ili itokee sababu ya kuisambaza kwa yule ambaye mwenye kuwa anasumbuka kwa mambo haya. Mti huyu tunaanza kwanza kitawi chake. Tunakuja na matawi zake ili yenye kuwa na mbegu ya mwegea inasaidia kuwasaidia wamama kukuza matiti zao, matiti, kukuza matiti zao, matiti. Jambo la pili, inasaidia kwa wamama kukuza tako lao, yani kunenepesha tako. Mbegu ile ambayo mnaiona pale, mbegu hizi inasaidia kukuza tako la wamama. Na jambo lingine, inasaidia kuwapa wanaume kunenepesha mwili wao katika njia yenye kuregea, yani njia zenye kuregea. Mwegea kiboko. Mwegea huyu tunakuja moja, utafanyaje? Kwa kuzidisha tako la wamama, wao wanachukua maji yake, wanachukua maji, yani wanakatakata fafa lile lenye kutokana mule ndani, muna mafafa, munakuwa na kama vile vikamvikamvi. Anaanza kujipaka kwa kushusha chini kwa vizuri sana, kwa siku mara mbili ama siku mara tatu, anashusha kwa kujipaka, tako litakuwa linapanda kwa masiku machache tu. Akiona inafikia pale anaacha. Akizungusha vibaya atakuwa na umbile libaya. Hiyo ni moja. Kuzidisha titi, atakuwa anafanyaje? Anapaka kunako maziwa, maziba yake, kwa kwenda na ikama, kwa kwenda na ifinyanga na kupandisha juu, apandishe juu kwa kupaza juu, kwa kupaza juu, yani akashusha, itakuwa inakuwa inaharibika kunako njia mbaya na haitaleta sura nzuri. Atakuwa anapaza kwa kukamua, iko napaza juu. Haya, kwa sababu ya kuileta ashki, kwa sababu ya kuileta ashki ama kunenepesha sehemu za maikalio au matako, atakuwa na haki ya kuitumia kwa kuikunywa. Anakatakata mbegu zile. Baada ya kukatakata mbegu zile, atakuwa anakunywa. Mti huu ni mti wa kimaarifa. Baada atakuwa anakunywa, baada ya kunywa atakunywa kufuatana na hali ya mwezi moja, miezi miwili. Mwenyewe anasema tafadhali nibakie hapa hapa na nibakilie hapa, na haki abakie pale ili kwa haitarudi tena. Jambo la pili kuhusu habari ya wanaume ama wanaume wenye kuwa na mwili mdogo, atafanyaje? Anachuma kitawi chake, anachuma mbegu zake kadiri mnayoona hapa. Baada ya kuchuma hiyo mbegu, alafu mbegu hizi anachuma mbegu hizi. Baada ya kuchuma mbegu hizi atafanyaje? Atachubua, yani anapiga, anatosha maji inatokana na mbegu hii, anakamata maji yale, anaanza kuipaka asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, muda wa siku 21. Akiona kama inatosha asimamie pale, haiwezi kurudi tena. Huyu ni mti unaitwa mwegea. Ni mti mkubwa sana. Tizama jinsi mti wenyewe kadiri ulivyo, hivi ndio kadiri ulivyo. Unaendelea hivyo mti huyu wa mwegea. Mwegea anaitwa katika majina mengi. Anaitwa mwegea, anaitwa mlemela, anaitwa mfunku funku. Somo hili ni somo kubwa sana sana. Kama wale wenye kuwa na sumu mwilini, mwegea unasaidia kuondoa sumu yenye kuwa ndani ya mwili na kuondoa homa kwa kukunywa mwegea. Katakata, kata vipande vile vya mbegu hiyo, unakata kipande, unakatakata vipande, unapiga, unachemsha, unaanza kunywa kutwa mara tatu.
Kikombe kimoja, kikombe kimoja, kikombe kimoja. Ukawa na uwezo, weka asali ndani mbichi, itakusaidia asali zile kuchanga na maji imechamshwa kutoka na mwegea, itakondolea madhara yenye kuwa ndani ya mwili. Mwegea anatosha vidonda, anatibu vidonda vyenye kuwa ndani ya mwili. Mwegea kwa kunywa tu. Mwegea unafanya watoto wasikose maziwa. Mama ataanza kunywa sana wakati ananyonyesha. Wakati ananyonyesha na haki ya kuanza kunywa, na apate gisi kupata maziwa mengi. Somo la mwegea nitakuja mara ya pili ili nitaongea bangu lake linafanya nini, nitaongea mizizi yake inafanya nini, unga wa mwegea unasaidia kutumika kazi gani. Kwa kuwa ndani ya mwegea muna mengi matunda, maua zake, maua naongea maua ya mwegea. Maua ya mwegea inasaidia kutosha mkosi, kutosha nuksi, kusugua watu wenye hawaolewi na wenye hawaowe. Mwegea anakukimbia mpenzi wako. Maua ya mwegea inatwangwa, maua ya mwegea inatwangwa, alafu inawasaidia wale watu wenyewe wako na haki ya yoyote, hamjali, hamuwazi, hampangilie. Huyu ni mwegea. Anakuja Dr. Abdilaziz, kamata namba, utabonyeza na kuisambaza chaneli yetu kwa alama hizi za kengele ziko pale juu. Piga namba hizi, alama za kujumuisha 243 99 211 27 27, alama za kujumuisha. Huyu ndiyo unaitwa muti wa mwegea. Tufuate taratibu, chaneli inakwisha. Tunaomba kuisambaza kwa nia nzuri pamoja na moyo mzuri, ili uchangize kwa watu wasiofahamu mwegea. Kuwasiliana tena nasi, tuko pamoja inshallah.